The main reason why we decided to bring these youths together is to change the narrative that we are having as a constituency. It's not all about politics, but it's about positive criticism of our leaders. We want to see development coming to our area, and we are going to tell our youth that this is the time that Teso North and Busia County at large is totally in government. So tunaenda kushikana kama vijana wa Teso, tunaenda kushikana kama vijana wa Busia County.
Zile changamoto tunapitia sana hii side ya kwetu ni kukosa kazi. Unaona vijana wengi saizi kitu yenye mtu anaweza fanya tu ni maybe kuendesha pikipiki, na hiyo pia ni pikipiki ya mtu, sio yake. So changamoto kubwa ni kazi.
Nimefurahia sana hii maneno ambayo Charles Cheseto ameleta Teso North, kwa sababu wakati ambapo ya kitambo tulimeishi sana tukiwa kando ya serikali. Sisi kama vijana wa Teso North tulikuwa tunadanganywa, tulikuwa tunachezewa, lakini wakati wa msaada sisi wa vijana wa Teso North hatukuwa tunapata msaada.
Kama jamii tumekuwa kwa opposition kwa muda mrefu na tujai faidika lolote, na tumeona ni vyema kama pia sisi kama jamii zingine za Kenya tufanye na serikali iliyoko kwa sasa ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto, ili pia tuweze nufaidika na kufaidika na kaa vijana wa Teso North.
Leo kwa kusema ukweli tumetengwa. Hii shida tumekuwa nayo ni kukaa nje ya serikali, lakini mara hii tunataka pia tuonje utamu ya serikali.
Especially mimi nimekuja hapa hivi kuhusu Kamolo Youth Empowerment Center ambayo imekuwa tatizo yetu sisi kama youth. Tulikuwa najua tutashughulikiwa kwa muda mrefu sana. Governor, the sitting governor Bwana Otuoma ameshindwa kutuelezea kuhusu ako na namna gani kuhusu hiyo Malaba Youth Empowerment Center.
Awali unakuta wanasiasa wanakuja kututumia sisi, ndio tunavaa reflector, tunawekea mafuta ya 50, lakini tungeweza pia kuomba wanasiasa round hii, ikiwa mnakuja mkuje na interest mnaweza kutubadilisha tuweze kufanya kazi. Ukiangalia bodaboda tuko wengi sana, kama Teso North tumefika bodaboda 10,000.